Mke ni ndugu na zaidi ya ndugu, mume ni ndugu na zaidi ya ndugu, watoto ni ndugu. Ndio maana kuna watu wengine wanapambana, eti yeye anataka kupambana avuruge familia ya mke na mume na watoto. Anaanzia hapo. Nyie wengine mna familia zenu, mnaanzia hapa nyumbani. Mke wangu na mume, na ndio familia yangu ya kwanza. Moyo wangu uko pale, uko baadaye. Sawa, wewe dada yangu una mume wako, kama una tafuta mbele kwa mbele. Mimi sio mumeo. Amen. Una mipaka. Nyumba na mali ni urithi mtu apewa na babaye. Mke mwenye busara. Amen. Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Mtu hupewa na Bwana. Wazazi, ndugu wana mipaka. Mke na mume kwenye familia ndio safari ya maisha. Wewe wasikudanganye watu kupambana na familia yako, wanakudanganya. Ukitaka kujua umuhimu wa mke na mume na watoto, umwa. Ukiumwa ndio utaelewa. Au hapa kuna hospitali Benjamin Mkapa, nenda kafanya zoezi la kuumwa pale. Jifanye uelewelewe, umechanganyikiwa, umevurugwa, kalale. Wiki moja ndugu zako watakuja siku mbili tu. Vipi unaendelea? Mkeo atabeba bonge la themosi la mtoli mpaka upone, au mumeo. Kila siku yupo. Wao watapiga simu, wewe huyo mumeo ndo anaendeleaje? Ndugu yao ujue. Amen. Bwana asifiwe. Familia ndiyo chanzo cha jamii yoyote duniani. Na mimi nilikuwepo maadhimisho ya siku ya familia duniani Nyerere Square, nilialikwa na Wizara ya Jinsia, Wanawake na Watoto, si Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum. Dr. Dorothy Gwajima alinialika hapo, na kauli mbiu ilikuwa imarisha upendo na maadili kwa familia imara. Ndio kauli mbiu inayotembea kwenye nchi hii juu ya familia, imarisha upendo na maadili kwa familia imara. Nani wa kuimarisha? Ni baba na mama. Amen. Ndio maana mwandishi anasema baraka kubwa au watu unawaona kwenye kanisa. Kanisa ni nini? Kichwa kinasema Mungu hutunza kanisa lake. Kanisa, kuna tafsiri mbili ya kanisa, wanajua watheolojia. Jengo ambalo Wakristo wanamwabudu Mungu wao, jengo lenye alama nyingi, mishumaa, vitambaa na nini, jengo. Maana ya pili ya kanisa, ile eklesia, maana ya pili ni kusanyiko la watakatifu. Na kuna watu wanadanganywa, kuna makanisa ya kiroho. Huo ndio ujinga mkubwa. Hakuna kanisa la kiroho, halipo. Mimi nasali wapi kanisa la kiroho? Unajidanganya, utakwenda jehanamu huko huko. Yupo mtu wa kiroho tu peke yake. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna makanisa ya kiroho, ni kujipendelea tu, kujiona bora. Haipo. Pale pale kwenye makanisa ya kiroho wako watu wanapojiita makanisa ya kiroho wataenda jehanamu. Mimi nimesali karibu makanisa yote, UWATA, Sabato, Mungu Baba halisi, wanaovaa nguo nyeupe, nimeingia. Hakuna kanisa sijagusa, makanisa yote nimesali. Matatizo mwanadamu ni yule yule anayemhitaji Mungu, anahitaji utakaso, hahitaji dhehebu wala dini aende mbinguni, anamhitaji Yesu. Mwanadamu ni yule yule. Amen. Ni yule yule, hata aende wapi, kama mwenyewe hajakubali kubadilika, ataingia makanisa yote duniani, atabaki yule yule. Kama hajakutana na Yesu wa Nazareti, atabaki yule yule. Mwanadamu ni yule yule. Makanisa ya kiroho tena wanajidanganya tu, sisi tunakwenda mbinguni wote. Sisi mtu mmoja alikuwa anajenga kanisa kubwa pale Kibango, wamepita wanakwenda kwa mtu mmoja, wanasema wamejenga kanisa kubwa ila wenyewe mbinguni hawaendi. Nikamwambia njoo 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 njoo. Nikasema wewe ukiwa sekretari wa Mungu sisi hatuendi. Lakini kama wote utapanga foleni mie naenda. Lakini ukiwa sekretari wa Mungu unaruhusu watu kwenda, hatuendi. Sasa yamekuwa hayo, nikasema hakuna kanisa la kiroho. Wa kiroho ni wewe. Amen. Akasome Rumi 8 ule mstari wa 15 na wa 16. Rumi sura ya 8 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema wa 15, hakupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambao kwa hiyo utalia Aba, yani Baba. Wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Wa 18, na hesabu mateso wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua kusiweza kutamkwa na mwanadamu. Wa 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? 37, lakini katika mambo yote tunashinda Na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda kwa jina la Yesu. Hata kama wanadamu hatupendi, yuko Mungu anayetupenda, anayejua safari ya maisha yetu. Pokea pendo la Mungu katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Mimi ngoja nikupe mfano. Washarika wawili, mchungaji mmoja. Unaikumbuka hiyo? Adamu na Eva, au sio? Washarika wangapi? Mchungaji kila jioni anawatembelea. Na wale hawajazaliwa Benjamin Mkapa wala Mwananyamala wala Muhimbili. Amewatengeneza mwenyewe. Dhambi imeingia jengi. Wewe na kikanisa chako mwenyewe unahangaika, kanisa la kiroho ndio kanisa linalolijia Yesu. Wale ndio kanisa la kwanza. Washirika wawili, mchungaji mmoja. Walipoongezeka Adamu, Eva, Kaini na Habili, wameuana hawajauana? Hilo kundi la pili. Kundi la tatu, Luka sura ya 6 mstari wa 12. Luka 6:12, Yesu anakesha usiku kucha, anachagua wanafunzi 12. Wamemuuza, hawajamuuza? Wewe uliozaliwa hospitali, uliyenyonya wewe. Mimi nakushangaa eti yaani kundi la nne, Matendo ya Mitume sura ya 4 na sura ya 5. Waliingia Hanania na Safira, wameingia hawajaingia, na wakaficha hela, walikuwepo hawajakuwepo. Ndio mwisho wa kanisa la kwanza, lilibomoka lijabomoka. Wewe ulizaliwa hospitali. Sasa sisi kanisa safi, sisi kanisa la kiroho. Wewe mwenyewe unajua. Unaimba hapa, tutaimba na Bwana Hosana tuta, moyoni unajua parapanda ikilia siendi na zuga. Unajua hujui? Unajua kabisa hapa ikilia siendi. Hapa ninazuga, nina mwanamume humu humu, na boyfriend humu, sijamwacha. Ikilia na ataning'ang'ania, wewe twende, unaenda wapi? Amen. Kanisa ni waliookoka, Matendo 2:47. Kanisa ni mzao mteule, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kanisa ni watakatifu, Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2. Amen. Bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, mlioitwa kutoka giza, mzitangaze fadhili za Bwana. Na kanisa linaanzia nyumbani. Kama nyumbani hakuna kanisa, hapa unapata tabu bure. Amen. Nyumbani hapa hatuna muda wa kusali, muda mchache, matangazo, sadaka, mchango wa tiles, una ibada. Kanisa linaanzia nyumbani, usitulaumu hapa. Tubadilike, badilika kuanzia nyumbani. Amen. Hey, nyumbani, kanisa lipo nyumbani. Nyumbani kukiharibika, ndio maana ukisoma kwenye ile Marko sura ya 5, nilikuwa hapa niliwaambia Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 mpaka 42 anasema, naye akiwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu, binti yako amekwisha kufa. 36 Biblia inasema, naye Yesu aliposikia neno lililonenwa akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37 wala kumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yohana na Yakobo. 38 wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akaona watu wakilia, wafanya ghasia na maombolezo makuu. Nyumbani. Mwambie jirani yako, nyumbani wewe. Hapa pazuri, hapa barabara ikilia tunaenda wote nyumbani. Bwana atusaidie. Amen. Haleluya. Ndio maana mwandishi anasema heri kila mtu amchaye Bwana na anaenda katika njia zake. Heri kila mtu. Tunahitaji kumcha Mungu sisi na familia zetu. Tusipomcha Mungu familia zinabomoka. Jambo la kwanza, familia iende, tumche Mungu. Mke na mume waende kanisani na watoto waende kanisani. Abarikiwe Mungu na ashukuriwe wazazi wanaoleta watoto wao kanisani. Mungu awabariki. Ashukuriwe Mungu wanaume mnaokuja na wake zenu kanisani. Na mwanamke ukiona mwanamume wako anakuja kanisani, mtukuze Mungu. Hata kama ana mapungufu atanyooka. Amen. Wanaume sisi tumeumbwa tofauti na wanawake. Wanaume tunaanza kufikiri ndio tunahisi, wanawake wanaanza kuhisi ndio wanafikiri. Unaishi na mtu wa hisia mwanamke. Ukirudi nyumbani ukiweka simu pembeni anasema amezima asipigiwe na wanawake zake. Ukichezea anasema anafuta jumbe za wanawake wake. Sasa si utaining'iniza hapo juu. Amen. Unaishi na mtu wa hisia wakati wote. Ukiona wanaume wamekuja kanisani, Wanaume namna ile warefu warefu wanaimba kwaya, mtukuze Mungu. Mungu ametuponya kwa jina la Yesu. Wanaokuja kanisani hawafanani na wasiokuja kanisani duniani. Awe kijana, awe msichana, awe mwanaume, hata kama ana mapungufu, hayo ni makosa ya ujanani kwa vijana. Daudi anaandika kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 7, usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Amen. Ukiona vijana wanakuja kanisani, Mungu atukuzwe. Wanaume wanakuja kanisani, kanisa litasonga mbele, maana Mungu amewapa kumiliki uchumi pia wanaume. Mwanamume ajue hata sadaka ya mke wake na watoto wake, anampa shilingi ngapi? Kuna familia hata sadaka kila mtu anatoa ya kwake, kama nyau, kila mtu anawinda panya wake. Hajui hata mke wake ametoa shilingi ngapi, hajui. Na yule mwanamke hajui mumewe ametoa shilingi ngapi, hata watoto hawajulikani wana shilingi ngapi. Ukiwauliza hivi sadaka mmetoa shilingi ngapi? Mimi niliokota hapa 200. Umeokota? Bwana asifiwe. Ibada inaanzia wapi? Nyumbani. Heri mtu yule amchaye Bwana. Mchungaji, ukiona naendelea sana nipige stop. Hakuna jambo jipya, kila jambo na kiasi. Matunda 9 Roho Mtakatifu, Galatia 5:22, 23, tunda la mwisho kiasi. Nikiendelea nipige stop. Maana kila kitu na kiasi. Amen. Ndoa nyingi zimekufa kule kwetu da, watu hawana kiasi kanisani. Mtu anasali hapa, sasa ibada zetu Waluteri saa 1 mpaka saa 4 imeisha. Kuna makanisa mengine mimi nilienda mpaka saa 10. Mpaka mnasahau walianzia wapi wanamalizia wapi. Unaenda kunywa uji ujue. Hamna kiasi. Kuna vikundi vya kwaya vimekufa, hawafanyi maombi, wanaimba tu bila maombi. Ukimkaribisha mtu mwambie fanya maombi tufungue kipindi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea mizinga, anaombea Tanzanite. Ishi. Kesho hamumpi ujue. Kuna watu hawana kiasi. Amen. Kwa hiyo ukiona naendelea nipige stop, muda ni muhimu. Ili uendelee unahitaji mambo matano: spiritual information, knowledge, power na time. Bwana asifiwe. Muda ni muhimu sana, kiasi. Kwa hiyo ukiona naendelea hakuna jambo jipya kwangu. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linatendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Kwangu hakuna jambo jipya. Amen. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Mimi ndio maana kwenye mitandao wananitukana, naandika tena, nitukane tena, mimi napenda kutukanwa. Kusanya wenzio cha matusi kama 10 mje mnitukane. Utakuta mtu mwenye amenyamaza. Sasa wewe mzee huna huruma tena. Wewe ndio ulinitukana, sasa sina huruma vipi? Amen. Ukiona naendelea mchungaji, nipige stop. Tunahitaji kumcha Mungu kwenye familia. Familia inayomcha Mungu, Biblia inasema hakika kazi ya mikono yake itaila. Na kumcha Mungu iko kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Mithali 8:13. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Tunaneneana mabaya. Kuna watu wajeuri, kuna mwanamke mjeuri, kuna mwanamume mjeuri akiwa hapo kanisani. Utaona baba kijeuri. Hata mumewe anamwangalia hiki naye kanaimba. Yaani huyu naye anaimba huyu kweli. Huyu mwenyekiti kwenye kundi fulani. Hata mwanamke anauliza hivi naye mzee wa kanisa hivi kweli? Hii hatari, anainama mzee wa kanisa. Na anakuja hapa mbele, haleluya, mjeuri. Kuna watu wana kiburi, kiburi hata ukitangaza vijana mbaki kinatoka. Kijeuri. Na Mungu anakipiga kisura chake kinakuwa kigumu kama limao, hakuna limao. Jeuri sio mchezo, vijeuri kama kinakuwa kijeuri kwenye madhabahu nyumbani inakuwaje? Ukiwezi hicho. Hujamaliza kusema niondoke huko. Tangaza kina mama mbaki. Mwenyewe unamuona njooni kwa mponya, hajijui kama mwanamke au mwanamume. Anatoka tu. Hana cha kufanya, anatoka. Na watu wanamwendea mchungaji, tumechoka makanisa. Leo mimi niwaambie kweli, hizi ibada za saa 12 mpaka saa 1 ni kuua kanisa. Mimi nitasema sana ujue. Yaani watu hawana muda na kanisa, hawataki muda, wanakimbia wapi? Masaa mawili, masaa matatu yanatosha ujue. Sio 12, ni kuua kanisa. Lilikuwepo hizi ibada zilikuwepo kanisa la Efeso. Kasome Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19, 35, 38. Watu wana shughuli nyingi, hawana muda. Na watu wanakimbilia kudaka sadaka yao, sadaka yao isipotee. Kila kitu nusu, mahubiri nusu, liturujia nusu, hakuna kwaya. Hey!
Wale wachungaji walio mbele wanahema, kuna watu wako nje tayari wamejitia kwenye kitanzi. Hata imani anaishia katikati, namwamini Mungu Baba. Tumemaliza imani. Anaishia kati, aendelee kwa nje kuna watu. Anahema mradi apate sadaka yao. Hizi ibada za chap chap, hizi ibada za haraka haraka, na watu wanazipenda kweli, wakitoka hawana pa kwenda. Sio wale wote wafanyakazi, ni kuua kanisa. Hii naisema popote. Tunahitaji muda kidogo wa kutosha kuzungumza na Mungu wetu. Tuimbe nyimbo, tusome matangazo, tuimbe liturujia ishe, tuingie kwenye toba ishe, tumwamini Mungu aliyetutunza wiki nzima, ametupa siku moja kwa masaa mawili, atukuzwe kwa ajili ya maisha yetu. Hatuhitaji mbio mbio, tunahitaji kiasi, lakini sio mbio mbio. Ibada saa 12 saa 1, wachungaji wana tabu. Ukisema pale mbele kuhubiri kwa muda mrefu, sisi wengine utambulisho dakika 15 ndio anakuombea chini, Bwana, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, leo nitasemwa, nisaidie huyu mtu mshike mdomo wake, nishike mdomo. Yaani wachungaji wana mateso ibada zile. Alike mtu asielewa, mtu wa fire amalizi upesi. Fire, nyosha mikono, fire, fire, fire. Mchungaji kule mbele anakasirika, anatoka kwenye ibada ana hasira. Akiulizwa vipi ibada, ametuchelewesha, ndio neno aliyopokea. Ametuchelewesha, hana neno, ana hasira, tumechelewa bwana. Na watu wanamwita vipi mchungaji, kuna watu nje, watu na nje kuna wanaunguruma, tutaingia saa ngapi? Utaingia no, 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 no. Tunahitaji nafasi kidogo ya kutosha, tusikie kwaya zetu, tusikie liturujia ishe. Liturujia ni ibada binafsi ya mtu na Mungu. Mahubiri ni jambo la mtu binafsi. Liturujia ni ibada binafsi ya mtu na Mungu. Nyimbo ni ibada binafsi na mtu na Mungu. Anazungumza na Mungu wake kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya liturujia, kwa njia ya toba. Lazima tuimani. Hatuhitaji nusu. Mbona chakula uli nusu? Ibada ndio nataka nusu. Liturujia, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Tumemaliza hapa. Msaada itakaonekana Bwana akae nanyi. Na haraka haraka kama tenisi akae na roho yako. Yaani Mungu atusaidie. Na mimi hiyo nitaisema kwa nguvu zote, ni kuua kanisa. Chap chap, watoto wanapenda kukaa kanisani. Shuleni kuna misukosuko, Jumapili wanalipenda kanisa. Hatuhitaji kukaa muda mrefu. Amen. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Kuna watu wana maringo, hata ndio maana wanasema maringo. Utasikia mtu anakukaribisha karibu, karibu. Wewe huna meno, karibu, mzuri. Maringo matupu ujue. Yaani ana maringo, watu wote anaona hawana maana. Hata kanisani anaona yeye ndio mtu wa maana. Karibu, mzuri. Hayo maisha gani? Sasa niangalie mambo anayozungumza mwandishi hapa. Tunawezaje kwenda na familia? Jambo la kwanza zuri kabisa, familia itunzwe. Hata ukijitoa vipi kanisani, hutunzi familia. Na kutunza sio baba wote, baba na mama watunzwe watoto, baba pia atunzwe. Wakati mwingine mnatuzoea, tunazoeana sana, baba hatunzwi, nafikiri wa kutunzwa ni mama. Na hatutunzwi kwa vitu, tunatunzwa pia kwa maneno. Amen. Kwa maneno. Watu hawatunzani hata kwa tunazoeana, tunasahauliana kabisa. Watu wanaenda kanisani wana maumivu moyoni, wana uchungu. Mchungaji, ungeweka chombo pale cha kupima uchungu kingepasuka pale. Watu wanapita pale uchungu ungeza, lakini wako ibadani kwa sababu hatutunzani. Watoto wanahitaji kutunzwa, malezi yanahitaji kutunzwa, wapelekwe shule nzuri, watunzwe, waonekane watoto wa maana. Mimi mke wangu utamwona ni mke wa mshua, anapiga pamba mpaka utaelewa. Hata kumtambulisha namtambulisha kwa mbwembwe, huyu ni mke wangu, my wife. Sisemi huyu mwenzangu, mwenzangu nacheza naye puru. Unanitunza. Wengine wamenyoa nywele, sio kwamba hawana hela, wamependa. Wengine hata hela ya kusuka hana. Mwanamke hajui mwanamume anavaa nini. Yeye anaenda kanisani anakunguta shati tu, safari. Tumezoeana sana ujue. Lakini tunaenda kwa Mungu. Kama nyumbani hapajakaa vizuri, hata kwa Mungu hakuna ibada. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni ulinzi wa familia zetu. Watoto walindwe. Walindwe na mambo mabaya. Ndio kazi yetu, ndio wajibu wetu kuwalinda. Mume alindwe, mke alindwe, asisingiziwe wakati maneno ya ovyo ovyo ya kashfa. Kuna wakati mtu kabisa anabomolewa kwa maneno ya kashfa ya ovyo ovyo.
Ile nidhamu na staha yake inabomolewa, hakuna ulinzi, anadhalilishwa. Watu wote wanajua kwamba mwanamume fulani ana mwanamke fulani kwa uongo. Tena wakati mwingine inatoka ndani ya kanisa, anayetamka ni mke wake au mume wake. Ulinzi wake na staha yake imebomolewa kabisa, anaonekana sio mtu wa maana. Alindwe kwa maneno na matendo. Amen. Lakini pia alindwe na ndugu. Hakuna nafasi ya ndugu kuingilia familia yangu. Ndugu kaa mbali kule, mke na mali ni urithi mtu apewa na babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kaa mbali. Amen. Kuna ndugu wameingilia, mmefungua milango, hakuna ulinzi, wameingilia nyumba. Yaani wao kama ndio sehemu ya maisha, hakuna ulinzi. Kuna watu wanamtukana mumeo kwenye jumba au mkeo, hakuna ulinzi, hakuna nafasi ya kukemea. Mimi na mke wangu, kijana wangu anajua, ukituchokoza umechokoza moto. Watu wafupi hapo tutakuswaga mpaka utaelewa. Baadaye tutaambiana wenyewe pale, mwenzangu ulikosea, lakini tumekuwashia moto kwanza. Kuna mtu anamwambia mwenzie, na wewe umezoea. Nimezoea, tumwashie moto kwanza. Kuzoea utaniambia baadaye. Amen. Umekiona kinyama fulani kinaitwa nyegere? Nyegere kinalinda mkewe, kiko nyuma namna hiyo. Kinyegere. Kijani chochote kikimgusa mke wake anang'ata. Hata kijani kikigusa tu. Amen. Tulindane wapendwa, tumefungua milango. Waume wenu na wake zenu wameshambuliwa na watu wa nje. Hana nafasi ndugu, hana nafasi mtu yoyote, hakuna nafasi nyumba ndogo wala nyumba kubwa, hakuna nafasi mchepuko. Mke na mume na watoto wanalindwa na maangamizi yoyote. Amen. Sio mume anaingizwa kwenye kashfa za. Unajua kuna watu wana karama huyo, ndio maana nawaambia hakuna mwanadamu ambaye hana karama. Karama ni za Mungu. Wengine karama yao umbea, mwenyewe hajui kama ni karama. Umbea karama. Ukiitumia unakuwa mwandishi wa habari, unaripoti kila wakati. Jamani, nani mwenye karama ya umbea? Nimtafutie chuo. Yaani hapa kanisani anawachafua watu mpaka unashangaa ujue yule mwanamume wake fulani, yule mwanamume. Yaani mtu unachafuka ukionekana huna ulinzi. Umesimama naye tu hakuna ulinzi, nyumbani huna ulinzi, watu wote umedhalilishwa. Sasa huyo mtu wa namna hiyo huyo ana karama. Mimi namuombea aripoti, au mwandishi anaripoti, hiyo ni karama yake hiyo. Anaripoti ITV Richard Hananja Dodoma. Sehemu ya tatu ni mazungumzo. Ndio maana anaandika mkeo atakuwa kama nini? Mzabibu, na watoto wako kama mzeituni. Tunatamani tukae na familia zetu tuzungumze hata ibada ya Jumapili, hata tuelezane somo la Jumapili. Tunayo kalenda, watoto wanajua, mke anajua, mume anajua, likisomwa pale mbele madhabahuni wote wanajua somo linatoka wapi. Hata sadaka, mimi watoto wangu wanajua, kijana wangu, watoto wangu niliwazoesha sadaka 200 hawapokei mpaka niwe sina. Nikiwa sina nawaambia sina. Tunakaa kikao tunazungumza, hawapokei. Huyo naye amejifunza vitoto vyake sadaka 200 hapokei. Anajua kwa Mungu ni 1000 nampelekea Mungu, sipokei. Ni mazungumzo ya nyumbani ya familia. Mkeo kama mzeituni, kama mzabibu, watoto wako kama mzeituni, wakizunguka meza. Mazungumzo. Wakati mwingine hatuna muda wa mazungumzo. Muda mwingi wengine wako kwenye ibada saa 1 mpaka saa 4 usiku. Hakuna mazungumzo ya nyumbani. Hata sura ya mume wake amesahau, anakumbuka sura ya nabii. Mwingine yuko kwenye ibada mpaka sura ya mkewe kasahau, sura ya raga anaikumbuka, akiona hata mbali taska hiyo. Mungu tusaidie. Amen. Kwa mazungumzo watoto watatueleza mengi, na Biblia inasema mazungumzo, neno lipendezalo ni kama sega la asali. Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Mazungumzo mazuri yatajenga familia, watu watawafahamiana, wanaenda hata makanisani. Kuna mazungumzo mabaya nyumbani ya kusema viongozi wa kanisa, kuwasema wanaosimamia kamati za ujenzi wanakula hela zetu. Wale watoto wanasikia. Ukitengeneza namna hiyo, unawabomoa watoto kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Amen. Ukizungumza mazungumzo mabaya pale nyumbani, Unawabomoa watoto. Hata kama ndugu yako unamchukia, usiwashirikishe watoto. Mchukiane ni wenyewe peke yenu. Ukiwashirikisha watoto watamchukia milele, hata kama wewe umempenda, umemsamehe. Tunahitaji mazungumzo na tuwasikilize vijana wetu, tuwape nafasi ya kusema. Malezi yetu ya Kiafrika, watoto wanakuwa mbali. Mimi watoto wangu nilikuwa na kipindi kinaitwa Kuponya Majeraha ya Ndani. Kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunakaa. Hao tulikuwa tunakaa nao pamoja kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila mtoto anaeleza matatizo yake na mapito yake. Wananiambia pia, we mchungaji gani umewakemea watu mbele za watu? Nasema naomba unisamehe. Wanamwambia mama, mama hueleweki, unapaza sauti kama uko studio. Mama anasema basi samahani. Tunawaambia watoto, na nyinyi hamueleweki, mmenyoa nywele kama mbayiwayi, suruali zinaning'inia. We, hakuna mazungumzo. Na vikao vingi tunavyokaa ni vya ugomvi, sio vya maelewano.